Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, baada ya ukimya mrefu wa Ostazi Juma na Musoma, leo tumeamua kumtafuta ili tuzungumze naye mawili matatu. Even though mnamuona sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa anaposti kuhusiana na watu mbalimbali, akiwa anawapa pongezi na wengine pia kuwakosoa kutokana na matukio yao. But today tumekutana naye hapa tupige naye story kwa sababu Ostazi kwanza ni meneja wa zamani. Amesimamia wasanii wengi ambao wengi waliwahi kuwa wakubwa na wanaendelea kuwa wakubwa mpaka hivi sasa. Kumbukumbu zao bado zipo. Kanasi upate kujua mengi kuhusiana na Ostazi Juma na Musoma. Nipo naye hapa. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Bro, heshima yako.
Poa, mambo vipi?
Safi, uko salama?
Salama, alhamdulillah.
Okay. Ukimya wa Ostazi Juma na Musoma unasababishwa na kitu gani labda kwa sasa hivi?
Ukimya upi uliopo? Mbona mimi sipo kimya, siku zote niko naongea, nazungumza. Sijaelewa ukimya kitu gani?
Wakuto kumsimamia msanii, wakuto kuonyesha kazi ambazo za watu ambao unawasimamia.
Sasa huo sio ukimya, ni maamuzi tu mtu sema kwa sasa hivi nifanye hivi. Kuna madili. Yaani mtu anakuwa na dili na namna nyingine tofauti tofauti kama hivi kuzungumza na nini, kuwakosoa wasanii, kuwarekebisha, kuwaweka sawa. Yote ni maendeleo katika mambo ya muziki, umeona? Sema kuna kampuni moja umehitaji hapo, sijaielewa ni kampuni gani.
Je?
Sijaelewa ni kampuni gani, unasema meneja wa zamani. Hiyo zamani kampuni gani?
Uliwahi kuwasimamia, ulimsimamia marehemu nani kama sikosei jina lake nimelisahau. Sharo Millionaire.
Kwa hiyo Sharo Milionea ndio zamani.
Ni zamani lakini bado jina lake lipo.
Yaani umemaanisha kwamba ni meneja wa muda mrefu ama ni
Yes, ni meneja wa muda mrefu.
Okay, sawa sawa. Nifikiri labda zamani kampuni fulani kwamba ni meneja wa kampuni ya zamani.
Hapana, ni meneja wa muda mrefu ambaye amemsimamia Sharo Millionaire mpaka hii leo, jina lake bado lipo. Kuna ngoma ambazo zikipigwa mpaka sasa hivi watu wanazisikiliza na wanazielewa even though mwenyewe hayupo.
Kweli nashukuru Mungu alhamdulillah kwa hilo. Sisi tupo na bado tunaendelea kuwepo na bado tuna uchunga mziki wa Tanzania usipotee. Kuchunga mziki wa msanii wa Tanzania usipotee si kwamba paka uwe na msanii fulani wananchi wamuone. Ni vile tu kuweza sauti yako ukiipaza sauti yako ikafika mbali. Pia ni msaada mkubwa katika nini?
Sana.
Katika sanaa, kwa sababu kuna watu ambao nchi inawafuatilia au watu wanawafuatilia ndani ya nchi na nje ya nchi, kwamba fulani akisema jambo fulani linafika mbali. Kwa hilo pia linasaidia mziki wa Kitanzania kuendelea. Umefahamu eh? Kama msanii anapokuwa anafanya vibaya, unamwambia bwana unafanya vibaya. Akifanya vizuri tunampigia makofi. Yote ni katika msaada mziki wa Tanzania.
Okay, sawa. Tuje kwenye masuala ya wasanii wengi sasa hivi tunaona wanatoka kwenye sehemu ambazo walikuwa nazo au walikuwa wanafanya kazi. Tumeona Country ametoka kwenye lebo yake, Konde Gang, Harmonize, yes. Harmonize naye alitoka kwenye lebo yake, lakini pia juzi juzi Rayvanny ametoka kwenye lebo yake. Wengi wao wanasema labda ndani ya lebo kunakuwa na unyonyaji, kile kitu ambacho wanatamani kukipata wanashindwa kukipata. Uliwahi kusimamia mziki, unajua kabisa kwamba msanii akifanya kazi kuna hiki na hiki na makubaliano haya. Zungumza kuhusiana na swala hili.
Unajua sasa hivi usimamizi wa sasa hivi umekuwa tofauti kidogo. Zamani sisi tulikuwa nyuma, sisi tulikuwa tukisimamia wasanii, sisi sio wanamuziki, tulikuwa ni mameneja, mabosi. Yaani tunatoa pesa zetu, watu wanarekodi. Kwa sisi tulikuwa tunafanya juhudi wasanii wetu kusonga mbele na kupiga hatua. Mimi si mwanamuziki, siimbi, si perform popote pale. Na kusimamia wewe ni msanii wangu. Kwa nitafanya juhudi zangu zote wewe ni msanii bora, nione niseme isemekane msanii wa Ostaz Juma Musoma ni msanii bora. Lakini kwa sasa wasanii wanasimamiwa na wasanii wenzao. Wasanii wanasimamiwa na wasanii wenzao. Sasa yule msanii ambaye ni meneja hawezi akazitoa nguvu zake zote akakumalizia kwako alafu yeye akapotea. Kwa lazima yeye abaki kuwa ni yuko stable. Kwa hiyo vitu vyenye vinabaki ndio vinakuja kwako. Ndio kama hivyo unavyomwona Dynamo, nguvu zake nyingi zote ni kwake. Wasanii wengine wanajisukuma. Sasa mtu anapokuwa anataka, anaona huku bwana anazidi kuchelewa. Yeye anataka apige hatua aende sehemu fulani. Na kwenye lebo kuna masharti fulani, kuna vigezo fulani. Kwa mtu anatafuta namna kujiondoa akapambane kivyake. Umeona? Kwa mimi nachosema kwamba wale wanaondoka kwenda kutafuta maisha kivyao, hatuna haja kuwalaumu, tuwapigie makofi kwa maana kwamba wanapambana kuhakikisha anapiga hatua.
Ima lebo unajua lebo ina tabia moja. Ina tabia ya kumtambulisha mtu akafahamika. Akishafahamika inakuwa na tabia ya kumchelewesha. Inakuwa na tabia nini?
Kumchelewesha. Kwamba anacheleweshwa kivipi yani?
Kwa sababu kuna vigezo maalumu. Kwani unajua msanii kutoboa ni nyimbo moja tu. Nyimbo moja mbili basi akiwa katika lebo fulani. Huyu ni msanii wa Ostaz Juma Musoma basi, huyu ni msanii wa Dynamo basi. Mtu akisha yani kule kutambulishwa tu msanii wa Dynamo basi. Huna haja kutumia nguvu nyingi. Sasa vinafuata vipengele. Bwana wewe hutotoa ngoma ila kila baada ya mwaka ngoma mbili au ngoma moja. Kwa kama msanii anajiongeza anakuwa anaongeza juhudi kutoa ngoma zake kivyake, lakini lebo inakuwa imesimamia labda ngoma moja au mbili kwa mwaka.
Kwa hizo nyingine anakuwa anatoa mwenyewe.
Mwenyewe tu yani, ili asipotee, ili afanye vizuri. Kwa hiyo vitu vingine unakuwa unazidisha akili yako, umeona? Kwa hiyo mimi nasema wasanii ambao wameondoka katika lebo tunawapigia makofi ili kujiendeleza. Ila ambaye anakuwa hajajipanga vizuri, hana haja kuondoka kwenye lebo wakati hujajipanga vizuri. Wakati unajua ukiondoka utapotea. Ila kwa Rayvanny, Harmonize hao nawaamini, najua ni vijana ambao wamejipanga vizuri watafanya vizuri. Hawezi kukurupuka kwamba kuondoka afu wakapotea.
Hawezi kupotea. Watu wanasema Rayvanny ameamua kuposti kuhusiana na yeye kuondoka kwenye mitandao ya kijamii, even though mwanzo ilizungumzwa kwamba Rayvanny anataka kuondoka WCB, sema anashindwa kutoka kutokana na pesa ambayo alitakiwa alipe. Ila kiasi cha pesa kilikuwa kikubwa, alikuwa na kushindwa kulipa kile kiasi cha pesa. Sasa hivi amemaliza kile kiasi cha pesa, ndio maana ametoka. Ameona asitoke kama alivyotoka Harmonize, asije akatengeneza bifu kwa sababu Diamond ni mtu ambaye alimtoa. Kwa aliogopa kutengeneza bifu kutoka kwake na Diamond, ndio maana akatoka kiupole upole na kuandika maneno yote na kutengeneza documentary.
Amna, kila mmoja ana staili yake ya kutoka. Rayvanny anajua nimeingia katika mapambano. Rayvanny atakuwa amejipanga, si kwamba tu ametoka tu hivi kitotototo. Ana management yake na anajua mziki ni vita. Dynamo anatakiwa ajipange. Yaani asichukulie kimasiala masiala, wala asichukulie ize sana kwamba Rayvanny nimekaa naye ile ndio siku zote namwambia Rayvanny ile asante ya kila siku, ukiamka asante baba, asante umenitoa, achana nayo, umeshashukuru mara moja tosha. Hakuna haja kila siku asante asante, potezea. Akija vibaya piga kichwa. Umeona? Yaani cha kufanya ni kufanya mziki na kupambana kuposti ambacho unajua akijihisi umemposti kivyake, potelea mbali, wewe uko katika mapambano. Kwani yeye Dynamo kutolewa? Na kama ametolewa hakuogopa kama nitakuja kuwa bifu nikitoka au nikifanya hivi? Hakuna bwana, mtu akiamua kufanya mambo yake acha afanye mambo yake. Ndio maana kama mimi Harmonize namkubali sana kwa sababu ni jamani ya asiti, akiamua lake. Akiamua lake analifanya, hakuna yani hakuna anachofia zaidi ya Allah peke yake na serikali na wazazi wake. Lakini kwa mtu ambaye sio baba yake, sio mama yake, sio Mungu, sio serikali. Kwa hiyo Dynamo ajipange. Sasa hivi muziki wa Tanzania umebadilika. Yaani ukitaka kuamini muziki wa Tanzania umebadilika ni kuanzia mule mule kwake panapopatikana mabadiliko. Je, kwa sio kuwa kwake? Yaani anatakiwa ajipange. Wewe hujamwona Dynamo alivyoisha? Kuna picha moja hivi nimeona amepost amevaa pensi, ameanza kukonda miguu.
Sababu
Mambo shida. Shida ni shida. Unajua nikwambie kitu, nyinyi mnaona rahisi sana. Unajua kule ndani kungekuwa ni pazuri, yani pana raha, mambo ni mazuri, yanaenda perfect yako vizuri tu, watu wasingeondoka. Ukiona mpaka mtu anaondoka mahali mambo yamemshinda, anaomba bora niondoke, lakini nyinyi huku hamwambiwi. Hata mbona hata yule mpiga picha yake ameondoka, kwa nini aondoke? Jiulize, kule kuna shida, lakini unakuta yeye anatuonyesha huku ana maisha bora, ana maisha mazuri, anasaidia watu, sio nani ameoa aenda kutoa cheki feki, nimetoa kiwanja mahala fulani, wakati wasanii wake watu wake hawana lolote. Kwa hiyo sasa yeye anaishi maisha ya show off, alafu kule kwake anapasahau. Umeona? Umeelewa vizuri? Yale madudududu wanaotuonyesha ya uongo uongo, watu wameshachanikia. Ya kununua gari, ya kukodi gari, unasema Zuchu amempa sio mpiga picha yake, sio meneja yake gari Benz nini, wakati baba yake yuko kitandani anaumwa.
babake
Baba yake yuko kitandani anaumwa, sio ameparalyze, anahitaji msaada. Wewe unaweza kununua gari ukampa mpiga picha baba yako, usimsaidie kweli?
Angalia maisha nyumbani kwako kwanza, nani anahitaji msaada? Sio kutuonyesha show off eti amenunua gari, mnataka kiki za nini? Fanyeni maisha yenye uhalisia. Kwani unataka kuniambia Zuchu maisha yake ndio familia yake yote iko bora? Hamna watu wanahitaji msaada? Mbona hajaje kutuonyesha Zuchu amepiga picha na mdogo wake au na kaka yake au na bibi yake au na shangazi yake amempa kitu fulani? Hawahitaji msaada wale. Kwa hiyo haya makiki makiki hatuyataki. Tunataka vitu perfect.
Na ndio maana wakina Rayvanny na Harmonize waliamua kutoka kwenye lebo.
Wameamua kuondoka sababu huko anadanganya sana. Sasa hivi ulimwengu umebadilika. Wananchi wamechanika. Kwa sababu uongo ukizidi upande ule hata wao pia itawashushia kwa sababu huku uongo umezidi. Ngoja tuondoke tukapambane kivyetu, tuwaonyeshe Watanzania tunafanya vitu vya ukweli. Watapata mashabiki. Kwa sababu kama kwa mfano Harmonize alivyoondoka huko alipoondoka, aliondoka na nusu ya mashabiki ya upande ule. Akabakisha nusu. Wakati huo Harmonize alikuwa na mashabiki wake yeye mwenyewe na mashabiki wa kule pia, akachukua nusu yake akaondoka nao. Hii kabaki nusu. Rayvanny kaondoka na robo tatu ya nusu. Ile nusu tuchukue ni nusu nyingi, yani nusu nyingi imebaki kidogo. Kwa hiyo mashabiki wa kule wamebaki wachache sana maskini. Ndio kama jamaa sasa hivi ana stress. Na ndio maana unaona hata nguvu nyingi sasa hivi hazitumii kwa wasanii wa kiume.
Wanatumia kwa msanii wa kike.
Msanii wa kike pia atumie hela, atumie tension tu, akimshika matako anacheza cheza basi. Wakipost huko, Zuchu mwanamke fulani, Zuchu mwanamke fulani. Nyinyi mnashabikia Zuchu mwanamke fulani, mnampa jina, jamaa atumii pesa, anatumia viskendo tu. Kwamba twende klabu kuni katikatikeni kushika kiuno, Watanzania wanashoboka. Yaani Watanzania wanapenda umbea baada ya kutaka ukweli. Uongo uongo wa Tanzania ndio maana si hatuendelei.
Sawa sawa. Kwa hiyo pale kwa Zuchu na Diamond hakuna mahusiano ila tu ni kumkuza Zuchu.
Kama hata mahusiano yapo ni kumchezea na kumharibia, kwa sababu heshima ya mwanamke ni stara yake. Unashindwa kumshikashika chumbani kama ni mwanamke wako, paka kumshikashika klabu na mshikashika matako mtoto wa Kiislamu yule mtoto wa Kizanzibari. Zanzibar ni nchi ambayo tunajua ilikuwa ni nchi ya kidini, nchi na viongozi waliosoma dini. Ndio rais wetu Mama Samia wa Tanzania, mwanamke wa kwanza anayevaa ushungi na mavazi ya heshima, ametoka Zanzibar. Leo mtoto wa Kizanzibari anashikashikwa kiuno na katika yuko uchi. Sana mdhalilisha Mama Samia alikotoka huko. Kumbe Zanzibar ni nchi ya kiuni. Yote kwa sababu hataki kutumia pesa kumpandisha Zuchu, anataka atumie tension ya watu. Unajua anamdanganya mtoto wa kike. Unajua watu wakijua mimi natembea na yeye tuko na yeye kimahusiano kimapenzi utakuwa star. Na yule naye alivyokuwa mjinga anakubali. Kweli utakuwa star, anaanza kufanya mambo ya kipumbavu. Muziki tumeshatoka katika level hiyo. Tumeshatoka katika nini? Level hiyo ya mambo ya scandal. Tumia pesa msanii wako awe msanii bora. Msanii anaweza kuvaa mavazi ya heshima lakini akawa ni ya gharama ya thamani. Akipita mahali ni nguo ni peke yake ndio ameivaa, hakuna mwingine ameivaa. Kweli si kweli?
Kweli.
Hiyo pia nikuletea star. Nimemwona Zuchu amevaa nguo ya maana bwana. Sije kumuona mtu yote amevaa nguo kama hiyo. Sio mpaka uvae vichupi unapiga nayo picha mtoto wa Kiislamu wa Kizanzibari. Mama yako pia ni mtu mzima sasa hivi kashazeeka, anatakiwa arudi kwa Mungu. Naye anajiona msichana, akupe maadili. Waona uzinifu ndio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naona kitu mziki kule sipataki kwa sababu ya upuuzi na upumbavu. Umenifahamu? Wafanye mziki, wafanye kitu kizuri, Watanzania wapende. Umeona? Kwa sababu hii Tanzania ina watu wengi waliosoma na wana akili nyingi kuwazidi hata wao wasanii. Umenifahamu? Umenifahamu? Sasa wasanii wanatakiwa wafahamu kwamba hii miziki tunayoimba wanasikiliza watu wengi na watu wengi wenye akili. Kwa hiyo inabidi tuimbe nyimbo hata wale watu wenye akili watuelewe. Sasa wao kwa kutizama akili zao wanaona sisi wote Tanzania tuna akili sawa na wao. Kwa kwamba kile watakachokiimba sisi tunafuata tu mkumbo. Hakuna bwana, wafanye vitu vya maana na sisi tunakaa tunaimba nyimbo bora, nyimbo za maana, maproducer pia wabuni vitu vizuri zaidi. Umeona? Maproducer wabuni vitu vizuri ambavyo vitawapa heshima kwamba kuna producer fulani bwana yuko vizuri, katoa ngoma nzuri, wasanii waimbe vizuri, wacheze vizuri. Ya basi hivi kitu kime hicho hivyo ndio tunataka sisi.
Ila wanasema Diamond ni mtu ambaye amekuza mziki, ameutangaza mziki wa Tanzania mpaka huko.
Swali hilo usiniulize, uliza lingine.
Unakataa.
Uliza swali lingine bwana.
Kwa Diamond hahusiki kwenye kukuza mziki wa Tanzania.
Anasema nani amekuza? Tanzania, Mtanzania yupi? Mimi ni Mkenya. Mbona mimi sisemi hivyo? Uliza lingine.
Hilo tuachane nalo.
Tena usithubutu kuniuliza.
Mimi na maswali mawili. Umekuwa meneja, unaufahamu vizuri mziki, unaweza ukatuambia sababu ambazo huenda zimesababisha Rayvanny ajiondoe Wasafi. Swali la pili,
La kwanza umesema inaweza sababisha
Sababu zinazosababisha, yani zilizosababisha huenda Rayvanny ajiondoe Wasafi.
nani?
Rayvanny, sababu zake kubwa labda unazohisi zimemsababisha yeye kujiondoa kwenye lebo ya Wasafi.
Anaona anapromoka sasa, bosi wake mwenyewe ameshuka, yeye atakwaje? Bosi wake kashuka kimziki, yeye si bora ajiokoe mapema. Sababu hiyo ni sababu kubwa. Bosi wake kashuka kimziki. Kashuka sana. Sasa kama bosi kashuka kimziki, yeye itakuwaje? Bora jiokoe.
Bora ajiokoe mapema.
Jiokoe, huku baba hafai. Jamaa ametumia akili. Hiyo hilo ndio sababu kubwa.
na unaiona wapi Wasafi miaka kadhaa ya mbele, lakini pia Rayvanny yeye unamuona wapi miaka kadhaa ya mbele?
Rayvanny sasa hivi namuona yuko mbali sana. Hiyo uliyoitaja mwanzo siioni. Yaani hiyo ukusema unaiona wapi mpaka sasa hivi siioni. Siioni kabisa katika ramani ya muziki.
Oh, WCB imeshakufa sasa hivi.
Sasa hivi nazungumzia Konde Gang, tunamzungumzia Kiba, tunamzungumzia Rayvanny, tunamzungumzia Mama Kitumbo. Unamjua Mama Kitumbo?
Nandy.
Yes, Nandy. Zuchu akijitambua tutamzungumzia kwa sababu Zuchu unajua ana Mungu amempa kipaji. Sema tu yani Mungu amempa kipaji na akajikuta yuko katika mikono ambayo ni mikono ambayo imemtoa kusema kweli mwanzo. Hatuwezi yani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Lakini ile unajua kuna kitu kimoja ambacho naitaka kuelewa. Mtu anaweza kuwa amepewa nani baraka na Mungu, jambo lake liwe la mwanzo mwanzo.